Excellencies, Heads of State and Government and First Ladies, Excellencies, Delegation,
Zaidi ya miaka 20 katika kiti cha utawala katika taifa lisilo na ufuo wa bahari, akichukua hatamu baada ya kujiuzuru kwa kiongozi wa wakati huo Pastori Bizimungu.
Excellencies, former Heads of State and Government, Excellency Chairperson of the African Union Commission,
Amewahi kuhudumu kama waziri wa ulinzi na makamu wa rais katika kipindi cha Bizimungu mara baada ya kumalizika kwa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 na kisha kuteuliwa na bunge kama rais wa mpito mara baada ya Bizimungu kujiuzuru wadhifa wa kiti cha urais.
Heads of international organizations, leaders of Rwanda's highest institutions, members of the diplomatic corps,
Ni mjuzi wa mambo, Rais Paul Kagame au Mr.
friends of Rwanda,
PK alishika hatamu ya urais kupitia uchaguzi wa mwezi Agasti mwaka 2003 na kisha kushika hatamu katika awamu tatu mtawalia mwaka 2010, 2017 pamoja na mwaka 2024, akianikiza muhula wake wa nne akiwa kama kiongozi mkuu wa nchi hiyo chini ya chama tawala na kikongwe nchini Rwanda, yani Rwanda Patriotic Front.
Banyarwanda mwese. Ndagira ngo mbere na mbere nshimire Abanyarwanda mwese kuba mwongeye kungirira icyizere.
Kagame mwenye umri wa miaka 66 kwa sasa atasalia madarakani hadi mwaka 2034 endapo atashinda uchaguzi utakaofanyika mwaka 2029, akiweka kibindoni miaka 29 kama mtawala.
Mwiriwe neza, murakomeye,
Ustawi, utulivu na utawala unaojumuisha umoja ni miongoni mwa ahadi za Rais Paul Kagame wakati akila kiapo cha kuendelea kuliongoza taifa la Rwanda, huku chini ya uongozi wake Rwanda imeshuhudia mabadiliko makubwa katika sekta mbalimbali pamoja na kukua kwa ushirikiano wa kimataifa.
nishimiye kongera kubabera umuyobozi ariwe perezida muri iyi manda nshya itangiye.
Mzaliwa huyu wa Oktoba mwaka 1957 kusini mwa Rwanda alijikuta mkimbizi yeye na familia yake akiwa na umri wa miaka 3 pekee wakati wa vurugu za mauaji ya kimbari, akitumia miaka 30 kama mkimbizi nchini Uganda na kujiunga na jeshi kisha kuiongoza RPF katika mapambano dhidi ya vikosi vya mauaji ya kimbari.
Ibihe byo kwamamaza n'amatora tuvuyemo byatubereye twese Abanyarwanda igihe cy'ibyishimo ndetse
Katika ushindi wa mwaka 1994 kwa chama cha RPF kulitoa mwangaza wa kuhitimishwa kwa mauaji ya kimbari yaliyokatisha uhai wa raia zaidi ya 800,000 ndani ya siku 100 zilizotajwa kama siku za mateso.
bigaragaza ko twagize miliyoni z'Abanyarwanda bitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza kandi hafi ya bose baratora.
Mbali na masuala ya kisiasa, Rais Paul Kagame na mkewe Janet Nyiramongi wamejaliwa watoto wanne, huku mmoja akiwa ni mlinzi kati ya walinzi wanaomlinda Rais Paul Kagame.
Ntabwo ari imibare gusa,
Anasifika kuwa mpenzi wa mchezo wa tenis pamoja na shabiki kindakindaki wa klabu ya Arsenal ya nchini Uingereza.
ahubwo
Swali ni je, licha ya Paul Kagame kujipambanua kama rais mwenye maono, wakazi wa taifa hilo wategemee nini kutoka kwake katika muhula wake mpya wa kiutawala?
birenze ibyo twiboneye n'amaso n'ibyo twanyuzemo muri icyo gihe. Above all, we will be together. And I thank you once again for renewing the privilege to serve our country. May God bless Rwanda, Africa, and all of us Africans. Imana ibahe umugisha igihe cy'iteka ryose.